Yap, mko naye mara tena Official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma ya kamera yangu niko naye I Kenny, the one upcoming director ambaye anafanya vizuri. Manze, sitachoka kumintroduce kwenu hiyo kijana kwa sababu ni kijana mwenye anakuja na ushupavu mkubwa na idea zake manze zinafanya vizuri. So mara tena mtajiuliza kwamba wamekuja na kipi? Manze, tumekuja na kitu kingine cha kuweza kuonesha wapi ambapo wasanii tumeweza kufeli kwenye hizi kazi za muziki na kumaintain industry hii ya music ama stage hii ambayo tuko nayo. Ni kitu gani ambacho kinafanya sisi tunakwenda kufeli? Kitu ambacho kinafanya sisi kwenda kufeli, tutakwenda kukiona ni kwa ajili gani tunafeli, kupitia msanii wetu maarufu sana anaitwa kwa jina la Evlo Bigstar. So yeye anajiita kwamba yeye ni big star wa kampu ya. So ninaamini kazi zake anazifanya vizuri na ni kijana ambaye anajituma, ako na moyo wa kufanya kazi. So hapa tunakwenda kuona kwamba nilijaribu kupitia akaunti yake yote niweze kupata video ambayo nitasema kwamba yes, huyu ni kijana ambaye anafanya vizuri, na nikasema kwamba sitaacha kuongea kwa sababu tunahitaji Kakuma Music to the world ifike a stage yenye sisi wenyewe tutakuwa tu tukitikisa, yani ikisikika Kakuma Music tunasema kwamba tumefanya kazi, si kuleta uzembe na unyonge huu ambao unakwenda kutendeka katika wasanii wetu. Tunaenda kuona ni video gani ambayo Evlo katika platform yetu ama katika platform yake alikwenda kutuachia ili akaweza kutuonyesha kwamba ana ushupavu. Manze, kuna vitu zingine tunaongea na vinauma, but hatutaacha kuongea. Kwa sababu gani? Tunataka tufanye vizuri, tunataka katika ile sehemu yenye tunasema kwamba kuna mtu ameitwa like anafanya vizuri, tunasema kwamba mumpeleke kijana fulani, tunasema eti kwamba now tunaweza tuka arrange collab ama tukafanya connection ya collab, like tunajua ni kijana gani ambaye anaweza kututoa aibu. Tunasema like tunaweza take kijana huyu na akatuchukulia kabisa a point ya kusemekana kwamba yeye ametuondolea aibu. Lakini why mnatufanyia hivi? Ni ukosefu ama ni kuona? Na kama ni ukosefu, mtu anaongea, unaongea na mtu, si kujiita like unajiita tu for nowhere. So guys, tuende kuona ni kitu gani ambacho Elvo aliweza kutuwekea kwenye platform ya YouTube, ikiwa kama kutuonyesha kwamba yeye anafanya vizuri. So nilipofuatilia video hii, video hii ina 3 years. Kilichoniuma zaidi kwenye video hii, kuna ubunifu wa kisasa. Sijui kama naeleweka. Kuna ubunifu wa kisasa. Sasa ni kijana ambaye alikuja na idea ambayo nikisema tu kwamba kama kuna msanii ambaye alifanya idea kama hii, anaweza kuwa mmoja kwa 10. Huyu kijana alianza vizuri. I don't know why. Why amejiachia? No, like sijui ningepatana naye tungejaribu kuongea ama tukaona na mazungumzo ndio tumuelewe hisia zake ziko sehemu gani. Kwa sababu cheki video, tukiangalia location na director ambaye alikuwa like, sijamjua ni director gani na nitafuatilia nimjue ni director gani ambaye aliweza kufanya video hii. Ni collabo ambayo ilifanyika kwa ufasaha, collabo ambayo imefanyika kwa ushupavu. Like walichukua video queen ambaye amejiachia. And fikiria sasa, kwa wewe ambaye unanitazama, fikiria in 3 years ndio alifanya hii kazi. Na ukiangalia kweli kwa age ya Elvo ambayo ako nayo hapa, kwa age yake ambayo iko nayo hapa, Ni age ambayo tunaweza kusema ni age ndogo sana. Ndo huyo Big Star. So tasmi hiyo picha na saizi ukimuona saizi amekuwa rasta man. Amekuwa rasta man, anafanya unyama man. Lakini why? Na ukicheki ana sound yake iko different sana na wasanii wengine hapa kambini. So ni kijana ambaye tunaweza sema kwamba ako talented. Ako talented. Lakini why anashindwa kufocus na kazi na anajua kwamba hii kazi inaweza kunitoa mpaka video ya 3 years. Now tukienda kupitia YouTube kwa account yake, yani tumepata tu pale ni lyrics tu ndio zimejaa. Why? Na hapo ndipo tunafeli. In 3 years amekuwa na idea tam kama hii. Look, like angalia hii idea manze. Amejituma, ama niseme kwamba ni vile alikuwa bado, tunaweza kusema kwamba akili ilikuwa bado ni bikra, haijakuwa na vitu vingi. Saizi amebeba vitu vingi mpaka amechoka vitu zingine za kufanya. So tuelewe now music ni chakula, is a food. Yene kukikosekana ladha fulani lazima itapoteza hata ile hamu ya kusema eti kwamba naweza nikakula chakula. So tufanye vitu vyenye tunaelewa, na hapo ndipo tuna fail in 3 years. 3 years mpaka now hajatoa video hata moja. Why? Tunafeli wapi? Tunafeli. So tunapata nguvu tu za kuchukua vitu zingine, tunashindwa nguvu za kuweza kupush career. Hii ni hasara man. Hata kama mtu akisema kwamba nataka niwekeze kwa msanii, utawekeza kwa msanii kwa ujinga wa kuweza kuacha 3 years ngoma video ndo anaachia video in 3 years. Ingekuwa hata monthly tungeelewa, but 3 years wewe kama msanii na unajipiga kifuani kwamba like I can do, how? Utafanya nini? So tusifeli, na si yeye peke yake. Najua nimemzungumzia yeye kuwa kama mfano, but si yeye peke yake. Most of them wasanii wetu hapa kambini Kakuma, they use kuachia ngoma yani like wanafikiria kwamba mpaka mtu kufikia ustar ni kitu ingine tu unaweza fanya. No, inabidi focus na kazi yako, focus with your career, ndio utaelewa ni kitu gani kene unahitaji. Now in 3 years unatutolea ngoma tamu, unatutolea idea tamu ya video. So naweza nikasema kwamba big shout out sana kwa director ambaye aliweza kudirect video hii in 3 years. So can you imagine in 3 years? So angekuwa ni mtu ambaye anatoa project kwa project, angekuwa saizi anafanya vitu gani? Ndio tunafaa kuanza kuangalia. Na ukitaka kufikia kitu, angalia ni wapi umetoka na ni vingapi ulikuwa unafanya, ndio utaelewa ni kitu gani unafaa ufanye. Manze, siongelee kwa sababu ya msanii mmoja Elvo peke yake, no. Even hata nilipitia kwa akaunti ya nani ya Young A, pia ako na video mbili ambazo tunaweza kusema eti kwamba ni video zenye like zinaweza onyeshwa jamii. Nilipitia akaunti ya Manshida, right? Bado ni hivyo hivyo same, ako na video moja. So why tunakosa? Mr. Mbula nilipata like location, like naweza nikasema eti kwamba location iko nani, but anajaribu like anajaribu Golden Family anajaribu. So tunafelia wapi? Tunafelia wapi wasanii? Tunahitaji mtoke kwa place yenye mko saizi, mpande level. Tusikalie tu like kufungwa akili wa kuikalia kwamba hapa tumefika saizi, nikisikika mimi Elvo like naweza nikaitwa party nikaenda nikaperform. No, that is not what you want.
Sisi tunahitaji vitu zingine zenye tunaweza kusema eti kwamba huyu jamaa hata kama nikileta like management, nikileta management wanaweza kufanya vitu ambavyo like wanasema eti kwamba pesa zetu hatuzitupi. Pesa zetu si kwamba eti tunazi nani tutazilia baadaye. No, tunahitaji kwa msanii ambayo tunawekeza pesa, tunasema eti kwamba no, huyu tunaweza wekeza pesa na pesa zitarudi, si kwa hivi. So tunahitaji kwanza tuone kazi ambazo mnafanya, si eti kwamba atakuja tu from nowhere. No, anahitaji kwanza aone kazi zako, apitie platform zako, aone seriousness uko nao. Tujaribu jameni kufanya kazi, tusio watu ambao tunategemea kazi ambazo ni za 3 years na bado unajiita wewe ni artist. You can maintain a stage. Stage gani uta maintain? So manze, big shout out sana kwa director ambaye aliweza kufanya hii video, kwa sababu nikiangalia utofauti wa video hii ni mwingi sana manze, unyama ni mwingi sana, alafu ni vile tu naweza nikasema he was in 3 years, that's why iko hivi, but yeah, mnafanya manze na mnaweza. Jitumeni, focus, jua nini kenu unafanya. Juu kama hujui ni kitu gani unafanya, utakuwa unakuja tu kufanya kwa sababu wengine wanafanya, unafanya kwa sababu mademu, na hiyo si kitu ni sisi tunataka. Hizo ni ma-additions zenye zinaweza tokea. Kwa kama unafanya kazi mzuri kweli, kama unafanya tu kazi mzuri manzee, kazi mzuri tu umeimaliza, nini utakosa? So I hope mnanisikiza ma director, I hope mnanisikiza ma artist wetu ambao tunawategemea kwamba mnaweza kutuondolea aibu ya camp, ambao mnafanya vizuri kwa talent ambayo iko high level. Msiku mnafanya hata kama hamuwezi mazee, fanyeni hata ka kitu like ukiangalia kwa video ya Aba, kwa hii sijui inaitwa ni moyo sijui what, ile aliachika nini akaenda kupata jamaa ametoka na manzi wake akaanza kumchekia kwenye kioo. Like si location ni nyingi but iko na utamu fulani wenye unaleta ladha nyingine manze. So I hope next time Elvo, nakupenda sana and uko very talented, uko very talented and acha kujiacha nyuma, unaweza kufanya vingi vikubwa sana, usiogope. Maintain stage ya kuwa artist, si mchezo, lakini vita. Usilale, wacha kulala akili tu ukitegemea kupiga ngoma. No, you can, unaweza fanya hadi na video manze, tena tamu. So yep, thanks. Mlikuwa naye Official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma ya kamera yangu niko naye I Kenny. Tunapatikana kwenye platform zote. YouTube tunapatikana kama Secret of Future, TikTok tunapatikana kama Secret of Future, Facebook tunapatikana kama Secret of Future, IG tunapatikana kama Secret of Future. Thank you, tunawapenda sana. See you next time.